Hiyo mambo vipi? Inakuwaje? Ni show moja ya kibabe ya kijanja hatari. Diva, mambo vipi?
Yeah. Fresh.
Za wiki nzima.
Ah, wiki wana good, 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 good.
Jana bless au sio?
Yeah.
Yeah, presenter wako ni Good League Thinker Kosgoliath, nikiwa na mtoto mzuri anaitwa Yes sir.
Diva Devota.
Kama kawa, kama kawaida, kama ilivyo ada, tunakuwa na mgeni katika kipindi hiki kutoka nyanda za juu kusini.
Yep.
Na hivi leo tunavyozungumza tutakuwa na kichwa kimoja hatari, mashine. Mtazamaji pia ataenjoy kutoka Kucci TV kwamba tunakuwepo tunaletea vitu zawadi nzuri kutoka kwa huyu jamaa na watu wengine pia macelebrity mbalimbali kutoka nyanda za juu kusini.
Yep.
You already know, uko tayari kukutana naye, usikae mbali, endelea kuwa hapa hapa, tunakuja.
Sinzia na fegi uchome kibanda.
Natamani kama ningekuona jinsi ulivyo sex tena nyuma ulivyoshona, natamani baby, natamani. You look cute kangamoko kivaa, hauna difa ukicheka wala ukinuna, you still the one, honestly the one, that's true.
Aha.
Ukunipenda baby kisa sina pesa ama nguo za kutesa, that's true. Maisha yangu baby we ulilidhika, hukujali pesa. Natamani kama ningekuona mara nyingine, hisia na mawazo ungeniponya wangu baby.
Aha. Tell them.
Natamani kama ningekuona mara nyingine, hisia na mawazo ungeniponya wangu baby.
Kill, kill.
Everything you say to me.
Yeah. Danger, hatari.
Goba.
Yeah.
Full, full. Kwanza kula gwara.
Wow.
Moja ya kichwa hatari sana kutoka nyanda za juu kusini.
IQ.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari.
Iko poa kabisa.
Bla bla yani.
Over. Yeah.
Okay, IQ.
Yeah.
Unajiachia leo kwenye Kucci TV. Jiintroduce kwa watu kwamba jina lako halisi nani?
Yeah.
Yeah, nafasi.
Yeah, kwa majina mimi naitwa Isaya Yusufu Wasani Mwangolela, au sio? Yeah, na jina la kisanii napenda kutumia jina la IQ kwa sababu ni watu waliamua kulifupisha jina langu kutoka kwenye Isa nikaja ikaitwa I kutokana na ule uwezo wangu wa kuweza kufikiri na kuweza kuamua majambo kwa wakati. Ndio kaamua nikapewa jina la IQ.
Iq De Music.
Yeah.
Bonge moja la jina ambalo linaendana na wewe of course.
Yeah, nashukuru sana.
Kulingana na vitu ambavyo unavifanya na watu wanaenjoy mziki mzuri kutoka kwako.
Yeah.
Labda kitu cha msingi ambacho pia watu wangeweza kukifahamu, ulianza lini mziki? Safari yako kwa ufupi, safari yako ilianzia wapi ya mziki hadi hapa ulipo leo?
Yeah, mimi nianza muda mrefu kidogo, ni kama mwaka mmoja au miwili iliyopita. Nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nadhani niko chuo, nilikuwa katika mambo ya certificate ya IT, unaona?
Yeah.
Ndio nianza pale rasmi muziki kwanza kujitambua kwamba mimi kweli nafanya muziki wa kuweza kufanya entertainment, unajua. Before nilikuwa nafanya muziki kioga kwa sababu nilikuwa siko free kwa wazazi wangu na nini, na wazazi walikuwa hawapendi kufanya mimi bongo flava. Unaona? Lakini nakuja kupenda zaidi pale nilipokuwa nafanya kitu kinaonekana kweli hichi kitu kinafanyika. Kwa nadhani ilikuwa ni kama 2014 hivi.
Kinafanyika vizuri.
2014 ya 2013 2014 ndio nikawa serious kwenye game. Na kaza.
Ukawa serious kwenye game.
Yeah.
Kipindi hicho ukiwa chuo.
Kipindi hicho niko chuo.
Ulikuwa unaweza kubalance vipi chuo na mziki pia?
Ilikuwa inawezekana kutokana na kwamba katika masuala ya IT mara nyingi tulikuwa tunafanya mambo ya mawasiliano. Unajua IT mara nyingi muda mwingi ukae kwenye mtandao ufanye kitu.
Sure.
Unaona? Sasa kile kitu kiwa kinanifanya mimi niendelee kujiongeza zaidi kwamba ninapofanya hichi basi nifanye na hichi kidogo. Na unajua before, unajua wakati tuko wadogo wadogo tulikuwa tunashindwa, wakati tuko sekondari tulikuwa tunafanya vitu kwa kuoga. Lakini sasa nilipofika pale kidogo hata watu hata wazazi wenyewe walikuwa wanaelewa kwamba huyu mtu sasa anajielewa kitu gani anakifanya.
Au sio?
Yeah.
Okay, IQ.
Kweli.
Umezungumza kwamba mziki ulianza kipindi toka uko school, uko chuo I mean.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba nani ambaye alikuvutia mpaka wewe ukaingia kwenye industry ya music?
Yeah, watazamaji wajue.
Yeah, kiukweli ni kwamba mimi Cha kwanza kuna watu wengi sana kwa wananivutia kufanya music. Umeona? Kuna watu wangu wa karibu. Tofauti na watu wangu wa karibu pia kulikuwa kuna watu wengine famous ambao nilikuwa napenda kuwasikia, kwa mfano kina Trey Songz, wakina Jason Derulo, wakina Crying David.
Tunataka famous.
Walikuwa wakifanya kile kitu, unajua mara ya kwanza nilikuwa napenda sana nyimbo ya Kiingereza kwa sababu nilikuwa napenda sana kujifunza Kiingereza, kujua ku speak na uweza ku writing kitu kama hicho. Umeona, kwa nilikuwa najifunza kutoka na vile. Lakini tofauti na hivyo pia kuna wasanii wengi wa ndani pia kwa wananivutia. Kwa mfano kipindi kile walikuwa watu wapo kwenye piki, kwa mfano kina Diamond, kuna akina Barnaba, lakini watu wengi sana nilikuwa napenda akina QJ Makamua, ndio kipindi hicho nilikuwa naelewa sana muziki wao wanaofanya.
Noma.
Kwa hiyo kawa wananivutia sana mpaka kina Buibui.
Kina Buibui nani?
Kwa hiyo nikawa napata motivation ya kufanya kitu kama hichi.
Kwa hiyo inawezekana kuna listi kubwa sana ambao imeweza kuminspire huyu jamaa.
Yeah.
Yeah.
Tukiangalia kwanza, saluti kwa Barnaba, saluti kwa Diamond na kichwa huku hivi mmetoa kichwa huku jijini Mbeya. Kitu kingine cha msingi ambacho nafikiri ni jambo zuri pia watu wanaweza kufahamu, IQ ni Five Ground member,
Yeah. Yeah, ni Five Ground member.
ni artist signed au ni member?
Yeah, yani ni artist and kwa sababu nikisema member nitakuwa ni kama mtu wa kawaida tu, lakini mimi ni artist ambaye nipo kwenye Five Ground na niko katika label ya Five Ground Unit now.
Artist.
Okay, so unataka kuniambia kwamba Five Ground ni label, not kundi.
Yeah. Yani Five Ground ni label, sio kundi. Cha kwanza Five Ground toka tunaanza ilikuwa ni kwamba ile ilikuwa kama uwanja wa amani. Sio tano ile ya watu watano. Kwa uwanja wa amani. Kwa tulikuwa tunapenda kutengeneza njia ya kuweza kuwainua wasanii wengine. Unajua kikweli Mbeya ina artist wengi. Unaona? Na artist wengi wametoka. Unaona?
Yeah.
Lakini hatuna ile direction ya kusema kwamba msanii anaweza kafika sehemu fulani akapewa motivation kubwa kuweza kufika sehemu anayohitaji. Kwa maana ikatengeneza kitu kinaitwa Five Ground Unit ili kuweza kufikia malengo yao.
Five Ground Unit Label. E bana, tumeelewana ni kwamba Five Ground sio kundi, Five Ground ni label.
Rebel.
Label.
Yeah.
Unajisikiaje kuwepo ndani ya Five Ground ukizingatia kwamba mpo katika usimamizi mzuri, watu ambao wote mnaweza, tukianzia kwa watu kama Zax for Real, kuna kichwa kama Casto Boy na wengine kibao kutoka Five Ground Unit, unajisikiaje?
Yeah. Sisi katika Five Ground Unit tunaangalia uwezo jinsi mtu aliyokuwa nao. Na tunaamini kabisa uwezo wa fulani na fulani huwezi kuwa sawa. Umeona?
Live.
Ndio maana tukaamua kushirikiana ili kutengeneza kitu ambacho kiko kinaweza kikafanya mashabiki waweze kuwepo. Umeona? Kwa katika kwetu sisi competition tunaona kama sisi competition ya sisi kwa sisi inakuwa hamna, kwa sababu vitu tunafanya kwa ushirikiano. Ni sasa leo ukaangalia WCB pale hapana competition, ila competition inatengenezwa na mashabiki.
Mashabiki wao wenyewe ndio watajaji fulani ni fulani ndani ya lebo.
Mashabiki ndio wanatengeneza kwamba fulani fulani na fulani, yeah, ndio kitu kama hicho.
Okay. Swala la kizushi kwako.
Yeah.
IQ umeoa?
Hapana, sijaoa.
IQ, una mpenzi?
Hiyo ipo, hiyo ipo. Lakini sipendi kulizungumzia hilo swala.
Hiyo ipo, hiyo ipo. Kwa nini mnaficha sana nyie wasanii?
Funguka, yeah.
Ya.
Tuage wa kweli.
Unajua hili ni swala ambalo bado hajafikia kwenye ule wakati wa kuweza kujiexplain, unajua. Kwa wakati kama huu hapa inatakiwa mtu nikae kwanza niandae vitu vyangu, vitu vingi vya msingi, unajua.
Hiyo serious. Sije kusema fulani ndio mpenzi wangu afu wazazi mwisho wa siku anakuweka ndani afu kute kanasoma katoto kama Magufuli.
Yeah, hivyo. Okay, IQ.
Yeah.
Natamani nimesikia audio, una video?
Ya video nadhani si muda mrefu itakuwa inafanyika kwa sababu tayari mikakati imeshaandaliwa chini ya Rebel nzima ya Five Ground Unit. Kwa hiyo nadhani tunaifanya kwa umakini zaidi kwa sababu unajua sisi hatutaki vitu kwa kubahatisha. Tunataka tufanye kitu ambacho kiko serious na
Live.
Okay.
serious utaonekana kwa mashabiki pia.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa uchague labda ungekuwa mnyama, IQ unajiona ungekuwa kama mnyama gani labda ungekuwa ni mnyama gani labda kwa kujiangalia tu?
Yeah. Bana, always mimi ni tiger.
Tiger. Kwa nini tiger?
Kwa sababu mambo yangu hayafanyiki kwa kukurupuka. Unajua tiger ni mnyama mmoja ambaye anafanya vitu kwa umakini sana kwa sababu anaogopa kuruzi. Umeona?
Nafikiri ndio maana IQ anafanya mziki mzuri na ambao unaonyesha kabisa kabla hajatoa kitu anakuwa amejipanga.
Yeah.
IQ, unaenjoy vipi?
Yeah.
Unazungumziaje Kucci TV katika kupushi sanaa ya Mbeya kupitia vipindi vyake kama hivi?
Ukweli mimi nashukuru sana Diva, Goliati pamoja na Kucci TV kwa sababu mnawapa sponsor sana na mnatupa sponsor kwa upande mzima, kwa sababu mnatufanya tufike pale ambapo sisi tunapataka. Unajua?
Yes.
Tuna ndoto nyingi sana lakini ndoto zetu haziwezi kuwa true pale panapokosekana kuwa na ukweli. Na ndio maana tunakupa hapa ili kuweza kutupa sponsor zaidi. Umeona?
Au sio?
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sponsor yenu na tunashukuru sana kwa msaada wenu, kwa sababu tunaamini without nyinyi basi sisi hatunaga kitu chochote. Tutaendelea kubaki kuitwa fulani fulani lakini hatutaki kuja kuonekana kama hivi.
Hatusemi tuko bora Kucci TV, lakini watu ndio wanaosema ni kwamba
Yeah.
Yeah.
tunakuletea vitu Takiwa, si ndio Diva?
Yeah.
Yep.
Yeah, mimi nafikiri kabla sijakuaga turudi.
Yeah.
Kuna kitu kimoja alikifanya tarehe 9 Disemba IQ. Naomba tuki review kidogo afu nakuja na swali la mwisho kisha tunagana na huyu mwamba.
Yeah. Yeah.
Okay.
Sawa.
Umeona nyomi lile?
Nimetazama bonge moja la show, ni moja kati ya show kali zilizopigwa siku ya tarehe 9 Disemba pale ndani. IQ, hebu tuambie, sema kwanza na mashabiki wako unajisikiaje msanii?
Yeah.
Unajua kuna raha ya msanii unapokuwa una perform afu watu kuna mwitikio mkubwa. Ulijisikiaje kwanza kuwepo na nyomi kama lile kwa stage?
I say bwana, tuseme kwamba naweza kusema kwamba Mungu ni mkubwa kwa sababu naona zile purukushani zangu za kutoka tarehe 1 mpaka kuja kufika mwezi wa 12 ni tarehe ambazo kwamba sikuweza kutegemea kama hichi kitu kinaweza ka happen. Unajua muziki wa Mbeya hapa mjini kwetu tuna competition kubwa sana, lakini kwa response ya watu walivyokuwa wameichukulia na kuweza kuifanya ile kitu kwa vile kikubwa, niseme kwamba si mimi peke yangu, ila ni timu nzima Five Ground Unity ambayo ni Rebel kwa sasa, yani imefanya kazi kubwa sana kunifikisha hapa nilipo.
Live.
Na hapa nikizungumzia hivyo maana yake namzungumzia mtu mzima Zax For Real.
Yep.
Okay.
Unajua kwa kunifanya niwe hapa, kwa sababu nikotoka nimetoka kwenye giza sana, unajua mpaka kuja kufika kwenye level kama hii hapa ni level kubwa ambayo mimi sikuweza kuitegemea, unajua.
Yep.
Mpaka sasa hizi na believe kwamba kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho si cha kuweza kuaminika kikawaida. Ila ninaamini kitu kile kilichotokea ni kwamba Mungu tu ndo alikuwa ameandaa.
Yani
Kwa nasema mashabiki zangu nashukuruni sana, asanteni sana, na ninawaomba sana popote nilipo, popote muwepo.
respect sana.
Yaani popote napokanyaga naomba na wewe uwepo. Au sio? Nashukuru sana na pia ilinishangaza sana unajua.
Ni noma IQ, mimi nataka nijue hicho kitu kama kitu changu cha mwisho. Mimi nafikiri tu labda ni kwamba endelea kuwepo, endelea kufuatilia Kucci TV, na kama IQ utakuwa na kitu kingine chochote ambacho ungependa watu waweze kukifahamu kutoka kwako, ya warmly welcome.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani karibu kabisa, usisite.
Nashukuru sana.
Kucci TV ipo kwa ajili ya kusupport mziki, kusupport sanaa ya Mbeya.
Asante sana.
Umeona bana?
Nashukuru sana.
Yep.
Welcome again. Mimi nakuaga.
Nashukuru sana sema. Nashukuru sana.
Nakula na gwala.
Asante sana. Asante sana. Jinamizi la penzi moyoni mwangu, kasoro sikona, nakosa fadhari kutwani kwangu, ulidhike wewe ma kuliko waribu maisha yangu. Kwa penzi lako la uzushi na tamaa dhafisi, ukanisaliti. Dele ulishaijenga chuki na kuniona nuksi, wewe mnafiki. Nitunzie kidodo, nitunzie kidodo, nitunzie kidodo, ficha ficha sije iba, nitunzie kidodo,
Kidodo.
Kidodo, kidodo.
nitunzie kidodo, nitunzie kidodo, ficha ficha sije iba.
Next week.